Tulia mama, hii swali umeuliza watu wataingia inbox yako wakudanganye na wao kazi yao ni ya kukemboisa. Unajua pia kukemboisa ni kazi kwa sababu hata kukemboisa for free. Atakupigia hesabu ya taksi sijui ya nini ya nini, ujikaze utafute hiyo pesa, amekuambia kazi huku nje kuna kazi ya 3,000. Kwanza kuna darara hapa na plani kumuanika. Na plani kumuanika. Ati anaambia demu toka. Kuna kazi hapa ya 3,000 ukuje uende, nimekusimamishia haitaenda, nimekuwekea hiyo kazi kuja uende. Kazi ya 3,000 anatoa wapi? Akona wasichana wangapi kwa nyumba ndiye akuwekee kazi ya 3,000? Kaeni wachanja, mnatumika. Watu siku hizi wanafanya kazi ya kukemboisa. Kukemboisa pia ni kazi. Kukemboisa pia ni kazi. Ukitaka kujua kukemboiswa ni kazi, ambia dereva unataka kukemboi, mtumie location akwambie pesa ya kukemboi nayo. Alafu atakwambia vumilia upate hiyo pesa. Unasikia? Vumilia upate hiyo pesa. Wewe swali yenye umeuliza, mimi hapa sitakujibu, lakini inbox watacha. Watakwambia kazi siko, kiakifa ni 2,000, 2,500, 3,000. Mama, saa hii kazi ni UDJ. Unaweza ukaenda ukapata kazi ni 12, 13, 15, 18 ndio mwisho. Na ni ukiagifa plus kupika plus chakula. Saa hii kumeharibika, kumetoka kila mahali. Unaona vile watu wa house to house wanalia hakuna makazi, wamejazana kwa maofisi. Vile vile mpaka makemboi. Afadhali mtu wa house to house kukaa kwa ofisi juu hakuna mtu anakulipisha kuliko kemboi kukaa kwa nyumba madeni zinaandikwa mara mbili. Tarara anaandika huku, Kenya unaandikiwa huku. Mama, kama haupigwi, unapata 10 yako. Tulia hapo ndani.